One of the ni mmoja wa Council of Elders member katika Teso North, Teso Council of Elders. Mimi na wale wengine ambao wana nia moja ya kuleta amani katika kaunti yetu ya Busia, tulistuka sana kusikia jinsi spika alipotamka kuhusu jamii iliyoishi tangu zamani hapa Busia. Na sisi tumekuwa wandugu, tunaoana pamoja. Wateso na Waluhya wameishi kwa miaka zaidi, hata watoto wetu wanajua kwamba tuko Busia. Lakini matamshi ya siasa ambayo spika alitoa juzi ikastusha wengi, na tungelikuja wengi sana katika hii mkutano, lakini tumesimama hapa kwa niaba ya wale wengine ambao wako nyumbani kukemea kamili kuhusu matamshi ambayo spika amesema kwamba Wateso bado wako nyuma, sijui kwa kimawazo, sijui kwa uongozi, na hali Mteso ameongoza kwa miaka 10 tangu ugatuzi ulianza mpaka juzi Ojaamong aliondoka, na kulikuwa kuna amani. Kwa hivyo sisi kama wazee wa Teso North na South hatuna ubaguzi hata kidogo. Letu ni kuona kwamba tumepata kiongozi ambaye ataleta jamii yote pamoja ili Busia iendelee kuwa kama kaunti zingine ambazo zinaendelea. Kwa hivyo sisi Wateso hatukubali kugawanywa kisiasa. Sisi tutaendelea kuishi na Waluhya pamoja, kuishi pamoja ili tupate kiongozi 2027 ambayo ataendesha Busia katika kuleta ukabila wa kabila yote pamoja.
Na kuna mkataba.
Mkataba wote.
Hakuna mkataba ya nini?
Sasa tunataka tueleze.
Kama hakuna mkataba iliyokuwa tangu Ojaamong na mwenzake na wengine, kwa sababu kama mkataba singesemekana tu waendelea miaka 10 endelea, na si leo nani Otuoma alisimama akashindwa. Kwa hivyo hakuna agreement yote iliyokuwa. Kwa hivyo sisi tunataka tuwe na amani 2027, tujue kwamba tutampigia nani kura ambaye atatuongoza awe gavana wetu wa Busia. Lakini matamshi ya spika sisi tunakashifu, kwa sababu sisi ni Wakristo, hatutaki kugawanyika katika maisha yetu ambayo Mungu ametupea hapa Busia.
If you are leading so many people and then you cling to one side alafu nakataa wengine, then it's no business. Hata nasi ambao tumebaguliwa tunataka uongozi huo. Kama anaona hafai kuwa hapo kwa sababu analean upande moja, let him resign.
Majina naitwa Eric Etyang Oita, nikiwa kiongozi ya madereva wa pikipiki. Mimi natoka Busia na ninahudumu Teso North, Malaba South Ward kama chairperson ya hao vijana. Mimi yangu tu nilikuwa naomba kukashifu serikali ya Mheshimiwa Odilo. Yale alitamka juzi, mimi nikisikiza kwa radio iliniumiza pamoja na familia yangu. Na pia kulikuwa na wale madereva wenzetu walisikiza hiyo maneno, wakaona spika wa Busia anataka kuleta ukabila. Na Busia hapa
Na umoja.
tuko na umoja, tuko na kila mtu Busia wako, Waluhya wako, Wateso wako, Wasomalia wako, Wajaluo wako, na wote tunawatakia amani. Sisi Busia sio ati ya Wateso, sio ya Waluhya, kabila zote ziko Busia hapa. Na kama watu ya Busia tuliona yale spika anafanya, analeta magawanyiko kwa wananchi na kwa serikali ya Kenya mzima.
Yes. Yes.
Hiyo ndio ilichangia rais kuondoa deputy wake kwa sababu ya ukabila.
Yes.
Hiyo tayari analeta shida. Tangu Ojaamong hudumu kama gavana ya Busia, sisi bodaboda tunakimbia place ya Busia yote. Hatujawahi kuwa na ukabila tu, anatoka Teso North, tu anatoka Teso South ama nani, hapana. Kazi yetu ni kuhudumia kila mtu.
Yes.
Na yeye kama speaker, nilikuwa naomba tu kama inawezekana atoke kwa hiyo ofisi hata leo.
Yes.
Sababu alishindwa na ile ya kueleza wananchi. Na pia kama gavana ya Busia, kama ako na habari, Huyo mtu ako ananyemelea kichini chini.
Yes.
Anazunguka huko Teso North kwa mambo ya politics, na sisi tunafikiri kama vijana politics iliisha. So sisi kwa wakati hii tunatarajia maendeleo.
Maendeleo.
Lakini sasa Odilo mahala anaenda ni mambo ya siasa. Hata kama rais anasikiza, huyo ndio mtu ilikuwa inafaa aongee na governor waone hiyo county assembly ya Busia itafanywa aje, sababu Kenya watu wengi wamesoma na wanatafuta kazi. Odilo anapiga kifua kwa hii county sana, na hii county ya kila mtu.
Yes.
Kama anasikia atoke kwa hiyo ofisi kama inawezekana. Sisi nufaika kwa sababu ni ukabila.
Yes.
Anapenda siasa.
Anapenda siasa.
Tangu aanze.
Mara yeye pia anataka.